Pia amenipa kazi ya kumtafuta yule kijana, lakini ikiwa yeye mwenyewe malkia anasema amuone kwenye rada zake, hivi mimi nitamwonaje? Huu mboka mama ni mtego huu. Hapa mimi nitafanyaje ili nijue wapi yupo yule kijana? Hapa ndiyo nimekumbuka kitu, ya kwamba yule ndege alifuata tuwe marafiki, na yule ndege alikuwa na urafiki na yule malkia wake ambaye kageuzwa mbwa, na yule ndiye aliyemhifadhi. Hakika nishapata njia, ina maana nikiunga udugu na yule ndege, basi nitajua wapi alipo yule jamaa. Hapa itabidi nimtafute yule ndege na nimwambie nimemkubalia ombi lake la urafiki, lakini kwa lengo na kwa target nimpate yule jamaa yake ili nitimize lengo la mfalme wangu, la sivyo hapa anaweza kakosa mtu uaminifu kwa malkia. Kwa hiyo hapa lazima nimtafute ndege na nimdanganye kwamba nimekubali, lakini kwa mtego kwamba analitaka jambo langu fulani. Ya, lazima nifanye hivyo. Pasi na kufanya hivyo basi sitafanikiwa chochote. Hapa lazima nifanye hivyo. Subiri niende. Rafiki yangu ndege, uko wapi? Naomba jitokeze mara moja. Nina jambo la kufurahisha rafiki yangu. Naomba jitokeze, nina jambo la kufurahisha rafiki yangu. Na imani utafurahi sana.
Ni mimi hapa. Jambo gani hilo ambalo nasema la kunifurahisha mimi? Naomba uniambie mara moja.
Nimekuja kukupa taarifa mzuri rafiki yangu. Nayo nimekubali lile ombi lako la kuwa urafiki na wewe. Lengo tumwangamize yule aliyegeuzwa mbwa. Kwa hiyo nimekuja ili nikubali ombi lako la urafiki, kwamba lile ombi lako limekubaliwa. Au ni jambo baya hilo rafiki yangu?
Amna, ni zuri tu na nimefurahi kusikia hivyo. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi na wewe ni marafiki, si ndio?
Ndiyo, mimi sasa na wewe ni marafiki wa kushibana letu moja, na lengo kama ulivyosema tumuangamize yule malkia wako ambaye alikuwa anakutesa sana wewe. Kwa hiyo nimeunga urafiki rasmi na wewe ili tukamwangamize, maana hata malkia wangu mimi simuelewi. Maana kama angelitaka kumwangamiza toka siku hiyo alikuwa ashamwangamiza na sio kumgeuza mbwa. Kwa hiyo nimeamua kuunga huu urafiki tumwangamize yule malkia wako mara moja, na urafiki huu ni utakuwa wa kudumu sana rafiki yangu ndege. Kwa hiyo wala usijali, la kwako la kwangu na langu ni la kwako. Kwa hiyo sasa hivi mimi na wewe ni marafiki wakubwa sana.
Usijali rafiki yangu, umepata rafiki sahihi sana katika maisha yako. Sitakuficha kwa jambo lolote lile, tutapanga pamoja, na nimefurahi kupata rafiki kama wewe, maana lengo langu mimi ni muangamize yule malkia wangu, alinitesa sana, na wewe kunisaidia upo, basi nimefurahi sana. Kwa hiyo umepata rafiki sasa hivi wa maana kabisa, rafiki wa kweli, hata kudanganya kwa lolote lile, isipokuwa atasema kweli tu kwako.
Sema nini rafiki yangu? Mi kuna jambo nataka nikuulize rafiki. Hivi yu wapi yule jamaa aliingia katika huu msitu? Maana mi simuoni na haonekani, au tayari mlishamuua? Maana nataka nijue yuko wapi, ikiwa kama wewe ni rafiki yangu.
Kusema ukweli rafiki yangu, mimi wala sijui halipo, hata mimi mwenyewe namtafuta. Hili jambo alikuwa analijua yule malkia wangu, hata mimi sijui wapi yupo. Kwa hiyo tuendelee kumtafuta.
Basi sawa rafiki yangu, utapomuona basi utanipa taarifa, maana naye nina kazi naye muhimu sana katika hiyo msitu. Kwa hiyo utakapomuona utanipa taarifa. Kwa hiyo kama vipi, mi nikuache kwanza, mi niende zangu nikafanye baadhi ya shughuli nyingine, ila kila kitachojili basi tupeane taarifa rafiki, maana mi na wewe tumeunga urafiki mkubwa sana. Kwa hiyo haipaswi kufichana. Kwa hiyo lako langu na langu ni la kwako. Tumeelewana rafiki yangu?
Sawa rafiki yangu, usijali. Huyu jamaa anakusudia nini kuniuliza swali hili kwamba najua alipo yule jamaa?
Isiwe ni mtego, natega mtego kumbe na mimi nategwa. Hapa inabidi niwe makini kweli kweli, la sivyo naweza nikajikuta natega mtego kumbe mimi nategwa. Itakuwa kuna namna, kuna kitu anakihitaji kwangu, ndo maana amekubali kirahisi rahisi. Hapa lazima niwe makini, la sivyo nitateketea. Lazima niwe makini kabisa.
Hivi ni kweli yule ndege hajui yule jamaa alipo, au ananifanyia istihizai tu? Hapa lazima niwe makini, isiwe na mimi natega mtego kumbe na mimi nategwa. Hapa lazima niwe makini sana na yule ndege, lazima atakuwa anajua yupo wapi jamaa yule. Hapa inabidi nitumie akili ya kuzaliwa ili nimzunguke, ili nipate kujua wapi kafichwa, ili nitimize matakwa ya malkia wangu, la sivyo yule ndege inaonyesha ni mjanja mjanja. Hapa lazima nitumie akili, lazima itakuwa anajua wapi yupo. Haiwezekani huyu na yule malkia wake lao lilikuwa ni moja. Sasa hivi anavyosema ajui, hapana. Hapa itakuwa kuna mchezo ambayo anataka kucheza juu yangu, na inabidi lazima niwe makini. Isipokuwa makini hapa kinaweza kikanikuta kitu, alafu malkia wangu akaniadhibu, nikapata adhabu ambayo sikuitegemea kabisa. Hapa lazima nitumie akili ya kuzaliwa. Huyu ndege hawezi kunizidi mimi akili hata kidogo. Lazima nifanye mpango nimzidi akili huyu ndege, hawezi akanizidi mimi. Hivi kweli nikazidiwa akili na ndege? Hapana, hili haliwezekani kabisa kuzidiwa akili na ndege. Hapa lazima nitumie akili ya kuzaliwa, na huyu ndege itakuwa ana lake jambo, na ndo maana alitaka urafiki. Sasa hapa inabidi nimzidi akili, mi siwezi nikazidiwa akili na ndege. Hapa lazima nimzidi akili, na nitafanya jambo ili kujua wapi yule jamaa yupo, na imani anajua fika, hawezi akanizidi akili mimi mtoto mdogo kama yule.
Hapa pana ulinzi mkubwa sana, hapa siwezi kutoboa, naweza nikafa hapa, maana kila nikijaribu kutoa nguvu zangu hapa hazitoki. Hapa huu ni mtego, hapa itabidi niondoke, ila nishakula ng'ombe wa watu, lakini kazi sijaikamilisha. Lakini hapa ni pagumu hapa. Hapa panaweza pakamtoa mtu roho hapa. Hapa lazima nijikatae hapa. Hapafai hapa, niondoke zangu, maana hapa pana ulinzi mkubwa sana hapa. Hata sielewi huu ulinzi umewekwa kwa nini, na mimi sina nguvu hizo. Kama ningepata chakula ya binadamu ningeweza fanikisha, lakini ng'ombe hapa nguvu yangu inakuwa ni ndogo sana. Hapa nipate mwanadamu ndipo nitapata nguvu kubwa sana. Kwa hivi mimi siwezi hapa, lazima niondoke, nitakuja kufa bure. Kazi uliyonipa imekuwa ngumu sana, maana pale nimefika mpaka pale, kila nikijaribu kutoa nguvu zangu lakini hazitoki. Yaani hii kazi imekuwa ngumu, na sababu kubwa nimepata kafara ndogo ya ng'ombe pale nilibidi nipate ya binadamu. Kama ningepata ya binadamu basi pale ningeweza kushinda ile vita, lakini kafara niliyopata ni ndogo sana, na pale kuna nguvu kubwa sana. Inaonekana yule aliyeweka pale nguvu ana nguvu sana. Kwa hiyo nimeshinda kufanya kazi yako.
Hapo kwenye kafara binadamu ndipo unapoharibu wewe. Ina maana umekwenda mpaka pale umeshindwa kukamilisha ile kazi. Ina maana pale pana pagumu sana, pamewekwa ulinzi mkali sana na umeshindwa kufanya. Itabidi pale nifanyeje? Nipe mwongozo kwanza, inabidi tufanyeje? Hauna wewe, huna chochote ambacho unachokielewa kuhusu pale, ulinzi wa pale. Mboni wewe una nguvu nyingi sana.
Kweli kweli mi nguvu ninazo nyingi sana, lakini pale pamewekwa ulinzi, maana walijua pengine tutataka tukamuokoe yule.
Kwa hiyo pale kuna ulinzi mkali sana. Yaani kama mimi napata kafara ya binadamu, mi pale naweza kumtoa yule malkia wako, lakini kinyume na hapo inakuwa ngumu sana, na wala hata sijui nini nifanye. Hapa nafikiria nikusaidieje ili tumtoe pale malkia wako.
Nipe wazo basi, nifenyeje? Mimi nataka pale nimuokoe yule malkia wangu, maana pale anateseka tu kila siku. Nipe njia basi, nifenyeje? Wewe ni mkongwe katika huu msitu, unajua. Nipe njia, nifenyeje ili nimuokoe malkia wangu pale?
Cha kufanya pale, ngoja nikafikirie, alafu nitakupa jibu nijue na kusaidiaje. Maana hata hivyo nimeenda pale nimepoteza nguvu zangu. Hivi sasa nahitaji kafara. Kwa hiyo kama nitapata japo ng'ombe 10, maana binadamu huwezi kunipa, basi hata au ng'ombe nipe japo 10, maana pale nimepoteza nguvu nyingi sana. Kwa hiyo subiri nikafikirie, na huko nikisubiria kafara ili nijue jinsi gani ya kukusaidia, na kuahidi nitakusaidia kama ulivyonisaidia mimi wakati nilikuwa na njaa. Kwa hiyo nitakusaidia, wala usijali ndugu yangu.
Basi sawa, mi nakutegemea. Kwa hiyo hilo la kafara ya ng'ombe usijali, nakutegemea. We nenda kwanza, kafikirie kwanza, ujue jinsi gani unanisaidia, lakini usijali, kafara utapata, lakini kawaze kwanza. Nahitaji msaada, nimtoe malkia wangu pale, na wewe ndo msaada pekee uliobaki. Kwa hiyo nakuomba unisaidie kwa hilo. Nimekwama mwenzio, nataka nimtoe malkia wangu, anapata tabu sana pale. Kwa hiyo nakuomba sana unisaidie ndugu yangu, nahitaji msaada wako.